Wewe Mrabu, wewe unajikuta nani kwani? Si ukubali? Kubali bwana. Wasikia. Mwenye dada akosi shemeji. Sijua nisikia. Sijua nisikia Mrabu. Wajikuta kidume sana, ushafika sio? Leo niko hapa natamba na wewe. Kubali. Kama ni dada yako niko naye. Lazima ukubali kuniita shemeji. Utaenda kubalia huko ya hera.
Sasa ndugu yangu, jua nimekaa nikafikiria, nilikuwa nataka nikuulize kitu.
Sawa, naweza uliza tu.
Kwenye mfuko wako una akiba kama shilingi ngapi?
Unachojaribu kumaanisha ni nini kwani?
Unajua huyu msichana kweli tulienda tukachukua na unaishi naye hapa nyumbani, lakini si unajua ni mwanafunzi huyu.
Hilo ni swali balaga kusema kweli.
Ujue huyu anaweza hata akatuletea shida wakati wote ule. Kakake anamtafuta, sisi tuko naye hapa, tumeganda naye. Ujue yule ni mwanafunzi, siku akishikwa ama siku akipatikana hapa kwako itakuwa kesi. Na mimi rafiki yako sina pesa ya kusimamia kesi ya nini ya mwanafunzi. Ama ulikuwa fikiria nini kuhusu hilo?
Nakuelewa rafiki. Wewe umekuwa rafiki bora kwangu na rafiki mwema sana. Tumepitia mengi sote, ya huzuni sote, ya furaha sote. Katika hili swala mimi naona tu nipo shauri kwa sababu nimechanganyikiwa kabisa. Sijui cha kufanya kabisa.
Sasa ndugu yangu, nisikize mimi, wewe ni rafiki yangu, umekuwa ukinisaidia mambo mengi sana. Chenye naweza kukushauri mimi, tumchukue msichana tumregeshe kwa Mrabu, kwa kakake kule. Mimi nitakusaidia kuongea na Mrabu, nitakusaidia kuongea na kakake, kila kitu kitakuwa sawa, lakini tumtoe hapa nyumbani tumpeleke kwa kakake. Sitaki kesho iwe balaa na kutegemea mimi ndugu yangu wewe.
Hapo umesema kweli kabisa, lakini sasa naanzia wapi mimi kufika kwa Mrabu? Nitawezaje? Alivyo mkorofi yule kakake.
Hapo hata usitie shaka. Mimi mwenyewe nitaenda kwa Mrabu na nitaenda kuongea naye kwa ajili yako wewe.
Sawa, ukifanya hivyo pia itakuwa vyema kwa sababu mimi kufika kwa Mrabu si yatazuka na mengine. Utakuja nipata sina kichwa, sina miguu. Huwezi jua amepanga nini. Kwa muda huu wote niko na dada yake huku, najua saa hiyo nitafuta mimi.
Hapo hata usitie shaka. Mimi mwenyewe nitaenda kwa Mrabu na nitaenda kuongea naye kwa ajili yako wewe.
Sawa, ukifanya hivyo pia itakuwa vyema, kwa sababu mimi kufika kwa Mrabu si yatazuka na mengine. Utakuja nipata sina kichwa, sina miguu. Huwezi jua amepanga nini. Kwa muda huu wote niko na dada yake huku, najua saa hiyo nitafuta mimi.
Hapo sijali ndugu yangu. Mimi niko tayari kukusaidia wewe kwa sababu wewe umenisaidia mambo mengi na wewe ni kama ndugu yangu. Mimi sina mtu mwingine wa kunisaidia isipokuwa wewe. Wewe ni ndugu yangu wa karibu. Unapopatwa na shida ni lazima mimi nikusaidie, nisimame na wewe. Kwa hiyo toa shaka katika hilo. Mimi nitaenda paka kwa Mrabu, nitaenda ongea naye na kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Hapo nyaa utakuwa umenisaidia kwa kweli, kwa sababu hapa nilipo naishi naye lakini kwa tabu sana. Hata kuna muda chakula chenyewe ni shida, kwa sababu ukiangalia mimi mwenyewe sina kazi ya maana.
Hapo sijali Mloka. Mimi mwenyewe nimekuambia hivyo kwa sababu nakujua vizuri na najua kazi yako haikutoshelezi pia wewe mwenyewe. Sasa vipi leo uko na mwenzako hapa? Leo uko nacho umepata, kesho mtakula nini? Si atashinda njaa bure mtoto watu hapa. Akiumwa utampeleka hospitalini wakati wewe mwenyewe unaishi naye kwa kumficha. Ndio maana mimi nimeamua kukushauri ndugu yangu Mloka. Kwa hiyo wewe nisikize ushauri wangu, na mimi hapa nakusikiza wewe tu, unaambia hata kama ni leo ukisema nimregeshe ama niende nikaanze kuongea na Mrabu kule
Mi naona ni bora sana ukaanze kuongea na Mrabu kwa tujue reaction yake ni ipi mapema, kwa sababu mi sitaki nifike kule alafu azuke mengine.
kabisa.
Wa dada ya umma ujue.
Sasa
Sawa, kama utanisaidia.
hapo Mloka nishakuelewa. Mimi nitakusaidia ndugu yangu, nitaenda kuongea na Mrabu. Kwa hiyo usijali.
Sawa bwana, nitashukuru sana kama ikiwa hivyo.
Sawa.
Wewe, tulia. Niache, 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 niache. Don't touch me. Hey, toka nje kwanza. Kwekwe, toka nje bwana wewe, we. Toka nje bwana uende. Toka nje uende bwana. Mimi nilikudanganya tu. Mimi siwezi kutembea na mwanafunzi. Sheria zinajulikana na zinajieleza. Kutembea na mwanafunzi au mtu chini ya miaka 18, defilement law inasema kabisa wewe ni kifungo cha miaka 30 au kunyongwa. What kind of nonsense mimi ningeneke eti? Eti kwa sababu ya umenipa majibu ndo nisikilize hoja yako. You are a student, go to school. Kwekwe, tafadhali naomba utoke bwana. Simply like that. We ushanipa majibu, nimeelewa. I was just cheating you. Sasa it's okay. Umeshanipa ukweli, nimeshajua yuko wapi. Get out of here. Enda.
Wewe najua kabisa hii ni kesi, afu mimi nijilegeze hapa natembea na wewe mwanafunzi, unategemea nini kitakachonikuta? Unategemea future yangu iharibike, niingie kwenye matatizo, nishindwe kumsaidia dadangu? The only thing ambacho tunakifanya ni kumsaidia huyo rafiki yako, nimpate, nimrudishe shule, mkaendelee na masomo. Ila ile swala la kwamba tutakuwa wapenzi nilikudanganya. Nenda. Nisema nenda.
Nani kama wewe, mrembo wa kijiji, macho yako yanang'aa kama nyota usiku, tabasamu lako tamu laangusha miamba, unatembea kama upepo laini bila haraka. Mrembo wa kijiji, moyo wangu umechukuliwa. Mrembo wa kijiji, wewe ndoto yangu hai. Mrembo wa kijiji, nyota wa asubuhi, wewe ni wangu na nitakulinda daima.
Odi.
Karibu.
Hapana, hapana mzee Mrabu. Hapana, hapana. Hapana. Nimekuja tuongee mzee wangu. Tafadhali, naomba unisikilize, nimekuja tuongee.
Unataka uongee na mimi nini?
Tafadhali, sikuja kwa shari, nimekuja tuongee. Tuweke sawa kila kitu. Naomba unisikilize mzee Mrabu. Tafadhali, nakuomba.
Kilichokuleta ni nini na unataka kuzungumza na mimi nini?
Ndio hapo basi unisikilize, mimi nataka kuongea na wewe. Sisi watoto kama watoto wako tumetambua kuwa tumekosea, ndio maana leo nimekuja hapa na nimekuja kwa niaba ya yule aliyechukua sister yako, ndio maana. Kwa hiyo tafadhali.
Aya, ongea, shida ni nini na kwa nini umekuja hapa? Akati unajua kabisa mmeshanifanyia makosa. Na kibaya zaidi, nimeshafanya upelelezi wangu, najua kila kitu. Najua alfa, najua omega, najua mwanzo, najua mwisho. Wapi mnamficha dadangu? Yaani leo usiku nafanya ambush na kuja kuchinja kila mmoja aliyehusika kwenye hili kitu.
Hapana mzee, nimekuja tuongee hii story ishe kabisa kwa amani. Tafadhali.
Umekuja kwa amani wewe?
Nimekuja kwa amani wala sijakuja kwa shari kabisa.
Ongea.
Kwanza asante kwa kunipa nafasi. Sisi kama vijana hapa mtaani, kama wadogo zako, tumetambua kosa letu kwamba sisi ni wakosefu na tumekosea. Tumekosea wewe, tumekosea kila mtu hapa mtaani. Kwa hiyo ilikuwa tunaomba tumregeshe dadako aje aendelee na masomo. Manake tumekaa tukafikiria, tuko na hili lenye tunafanya si sawa kabisa.
Yaani baada ya wiki moja ya pika, pakua, bonya, fyonza, tafuna binti yule. Na hii unamwona umri mdogo, maziwa yamesimama, maanake mlikuwa mnajibwelelea tu, mkaona hapa tumepata kitonga. Kuba babako nitakufumua wewe, wewe messenger uliotumwa. Japo sheria inasema don't kill the messenger, ila I will kill you cause since day one nilikuwa nakuja hapa nilikuona ukichomoka, manake wewe unajua kila kitu kuhusu dadangu.
Hapana mzee, tusamehe, sisi tumekosea, ndio maana tumetambua hii. Ndio maana tumekuja hapa kwako kwa amani kabisa. Tunataka kila kitu kiwe sawa na kiendelee kuwa sawa. Tusamehe mzee, tumekosea sisi. Sisi ni wadogo wako. Tafadhali.
Yaani napata tabu chota maji, kupika, kufagia uwanja wiki nzima kwa ajili ya uzembe na upumbavu wa maponjo kama wewe ambao mnataka mselemko tu, kupata mabinti wa watu mtaani hapa. Yaani ingekuwa sio hizi tabu tuna changamoto ambazo nazipata, ningewanyosha nyinyi. Kwa sababu mlikuwa najua kila kitu, taarifa zote ziko mkononi, kwamba anapatikana wapi na inakuwaje.
Tusamehe. Tusamehe kwa hilo. Naomba tu. Ndio maana nimekuja hapa ili tuzungumze haya aishe. Sababu tungekuja hapa na binti yako, najua lazima ungeleta maneno, Ungeleta vurugu, ungeleta fujo. Ndio maana tumetumia tu maamuzi ya busara mzee wangu. Tuje tuongee na wewe, tuweke kila kitu sawa. Binti yako kesho tunamleta. Tafadhali.
Unataka kunikoroga. Yaani leo usiku nimepanga kuja kuchinja na kufanya mauaji kwenu, unasema kesho tunamleta. Yaani leo ufanye starehe ya mwisho mwisho. Wewe namtaka hapa jioni afike. Tena sio jioni, kwenda kamlete sasa hivi. Na sio hilo tu, jipige faini mwenyewe kama ni ng'ombe au mbuzi au kondoo, ili kunishusha hasira, au pesa, kwa sababu huyo binti pia shuleni anadaiwa ada, ili nisipate stress za kwamba nahangaika tena kwenda kulipa kule. Imeeleweka?
Sawa mzee, nimekuelewa. Uwe na wakati mwema.
Nani kama wewe, mrembo wa kijiji, macho yako yanang'aa kama nyota usiku, tabasamu lako tamu laangusha miamba, unatembea kama upepo laini bila haraka. Mrembo wa kijiji, moyo wangu umechukuliwa. Mrembo wa kijiji, wewe ndoto yangu hai. Mrembo wa kijiji. Nani kama wewe, mrembo wa kijiji, macho yako yanang'aa kama nyota usiku, tabasamu lako tamu laangusha miamba, unatembea kama upepo laini bila haraka. Mrembo wa kijiji, moyo wangu umechukuliwa. Mrembo wa kijiji, wewe ndoto yangu hai. Mrembo wa kijiji, nyota wa asubuhi, wewe ni wangu na nitakulinda daima. Nywele zako nyeusi kama wingu la mvua, ngozi yako ya dhahabu, jua linaona wivu. Sauti yako tamu, nyimbo ya faraja, ukiimba kijiji kinanyamaza, kinasikiliza. Je, unaniona? Moyo wangu unaimba kwa ajili yako tu. Moyo wangu umechukuliwa, mrembo wa kijiji, wewe ndoto yangu hai. Mrembo wa kijiji.